Yes, bana, ikiwa ni siku ya Jumapili ya Machi 8 mwaka 2026, ilikuwa ni mchezo wa CRDB Federation Cup, Young Africans dhidi ya Polisi Tanzania, na mchezo umetamatika hapa KMC Complex ni 7-1, Waarabu wanaita hivyo. Niko na shabiki wa Young Africans, nataka kuzungumza naye mengi zaidi ya kimichezo, analipa kuzungumza baada ya matokeo haya. Brother, mambo vipi?
Shwari, vipi ndugu?
Jina lako bwana?
Naitwa Frank, mwanachama wa Young Africans.
Hiyo ni kwa faida kwa Watanzania ambao hawakufahamu na kufahamu. Tuambie bana, chuma 7-1 dhidi ya Polisi Tanzania. Kwanza mchezo kwako, matokeo kwanza umepokeaje?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama. Sisi shida yetu ilikuwa ni karata hii ambayo iko usoni. Tumeicheza vizuri kwa sababu hatujapata majeruhi, kwa sababu tuna mechi nyingi na ukiangalia mazingira ya mechi zetu ziko back to back sana hapo. Kwa hiyo
Ila aliye goli 7 nyie mnasemaje?
Mimi nimwambie tu kwamba mbuzi anakula urefu wa kamba yake. Nimwambie Ahmed Ally mbuzi anakula urefu wa kamba yake, lakini kama una uwezo wa kufunga huwezi kudoubt masuala yao. Sisi tuna uwezo wa kufunga na ndio maana tumefunga. Yeye hana uwezo wa kufunga na ndio maana hajafunga. Lakini ujumbe niwaambie tu kwamba kilicho hapa kinachompa kiburi ni ile sare aliyoipata pale Zanzibar. Lakini nimwambie tu kwamba kwa hii ligi inavyoendelea, sisi sio milima wala sio miti, tutakutana. Tutakutana na tutacheza tena mechi. Na nimwambie Young Africa iko tayari kucheza na Simba katika mazingira aina yote, kwa sababu uwezo tunao, nia tunayo na nguvu tunayo.
Bana, Depu bila ya kuonekana kwenye dabi ya kufurukuta. Wapo na mashabiki wanasema kwamba Depu pia ana mechi zake. Leo ameona amefanya kitu kizuri hapa kwa uchache.
Sisi ni watu wa football. Kuna siku mechi inaweza kukukataa, kuna siku mechi inaweza kukubali. Kwa hiyo ukimwona mtu anamdoubt mtu kwa mechi moja, sidhani huo sio mwanamchezo. Lakini kiukweli kwa nchi yetu tunaweza tumpongeze rais wa klabu ya Yanga kwa kutuletea baadhi ya wachezaji ambao kwetu ilikuwa ni adimu sana. Kumuona mtu kama Depu anachokifanya hapa na kwenye ligi yetu ni dhahabu hata kwa mashabiki wa Simba kuangalia, kwa sababu si Yanga hairidhishi tunavyoiangalia kwenye TV, yako kuiangalia live pia inajiridhisha. Lakini waambie la tatu ni kuonesha ule ubora ambao tunao. Sisi tunacheza karata zetu ambazo tuna uhakika vile vitu ambavyo tulivichukua msimu uliopita tunavigombania tena. Ndio maana sasa hivi tumekuja na medali hizi unavyoziona, ni maana yake tunawaonesha mashabiki wa mpira kwamba kuna kitu ambacho tunakihitaji, kitu ambacho tulikifanya misimu mitatu iliyopita tunataka tena kirudie hivyo, kwa sababu nguvu tunazo, nia tunayo na uwezo tunao.
Natamba nazo. Bana, Yao Kouassi pia naye leo amefanya kazi nzuri. Upande wa mabeki Frank Assinki pia ndio amesababisha pia goli lile. Nisema ni mpira wa bahati mbaya. Pengine safu ya ulinzi kwa mwalimu alivyoanza na kikosi hichi, pengine unaona kuna kitu ambacho kimebadilika.
Yanga ilivyo ni timu bora, na ndio maana wale walioko benchi wakipata nafasi wanaonyesha kitu. Wale wanaanza kikosi cha kwanza wakipata nafasi wanaonyesha kitu. Na ndio maana kuna siku itatokea labda kama kanuni hazitatuzuia. Kuna siku hata mashabiki tunaweza tukaonyesha kitu uwanjani na kikawezekana, kwa sababu ni sehemu ya michezo. Umeelewa? Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwamba timu kubwa kama Young Africans, kumuona mchezaji ambaye hayuko kwenye kikosi cha kwanza lakini anapopata nafasi anafanya vizuri, ni sehemu ya vilabu vikubwa hivi. Kwa hiyo ukimuona mchezaji anafanya vibaya ni sehemu ya vilabu vidogo kama Simba huko na Namungo huko. Na ndio maana ukiangalia mechi zilizopita Namungo alalamika, oh Yanga Afrika ameniibia, Simba ametoka hapa tumeenda naye Zanzibar, oh Simba naye kaniibia. Kwa hiyo ni sehemu ya vilabu vidogo kulalamika. Mimi niwaombe tu kwamba waendelee kuiona hii ndio timu yao. Mwisho wa siku tuna mashindano makubwa ambayo yako mbele yetu, tutazidi kufocus kila mechi ili tupate matokeo.
Shukuru sana.
Asante sana.